Pana AKA nyingi sana, watu wengine wanapenda kupaita Chuga, AR, makao makuu ya HOP, wengine Geneva of Africa, wengine wanaita majina kibao, yani majina ni shendele. Sasa leo bana nimekutana na Chali AR ambaye pia ametokea na muonekano wake wa tofauti sana. Yaani uchalie ni kwamba anatembeaga na drip. Sasa leo bana atatufafanulia kinaga ubaga. Hii anaotembeaga nao ni drip ya nini? Lakini pia nikicheki drip kuna jinsi imening'inizwa, sijui ni maji, sijui ni kitu gani. Lakini pia ina kamrija ambako kanaenda mdomoni moja kwa moja, kabomba fulani, kamrija fulani kembamba sana. Niko naye hapo bana, mimi naitwa Deco B, ni Kiswahili TV. Tuweze tukapiga story na mwanetu. Hivi ni vipaji unaweza ukachukulia tu poa, lakini ingekuwa ni pande fulani za mbele huko USA, nchi za mbele mbele huko kina Germany, England, watu wangekuwa wanapiga mpunga sana, lakini huko kwetu tunachukulia poa. Dingi ni gani?
Ni hoji sana mami.
Imetulia?
Eh, baba yako.
Staili gani?
Ai, ni stali uaminifu baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchokozi Mchokozi.
Mchokozi Mchokozi. Yaani hiyo mchokozi ziko mbili, ni mchokozi afu ni mchokozi tena.
Eh, ni mchokozi afu ni mchokozi tena.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Ah, baba, kutokana na tabia zangu yani mimi mwenyewe nilishindaka kujielewa yani sababu mimi kila mtu nitakaye kutana naye mimi sina rika yani. Iwe bibi, iwe mzee, iwe babu yani. Yani wewe rika lote ambapo unalijua ambapo wewe huwezi kumtania, mimi naweza mtania na anatulia.
Okay. Kwa hilo jina ni uchokozi wako ni uchokozi wa utani, yani utani utani unakuwa mwingi sana.
Yaani utani utani ni mwingi sana, yani tunaelewa tena.
Okay.
Eh.
E bana, mimi leo nimepata muda kidogo wa kupiga story na wewe baada ya kuona video yako ambayo ilikuwa ina trend ambayo ulikuwa katika muonekano hapa. Sasa leo tunaanza kuchambua kimoja baada ya kingine. Hiyo umeweka mdomoni ni nini hiyo?
Hai baba, hii drip we.
Ni drip.
Eh, unajua watu wachuga masaa mbele mbele. Hatunaga muda wa kupoteza.
Yaani umejitundikia drip ya nini sijaelewa.
Hiyo basi unaelewa tena masaa mbele mbele si unaelewa. Yaani kwanza yenyewe nililazwaga, yani nimelazwaga na kama miezi mingapi natoka nikaga hospitali kama miezi 7. Sasa kutokana na harakati za pimbi si unajua kwenye moja na mbili. Sasa ikabidi mwenyewe nijiongeze, nikabidi niaje nichukue mzigo niutie hapa afu niendelee yani hapa mimi niendelee kula drip pole pole, matibabu ndio hivyo, alafu ndio tunaenda pole pole yenyewe hapa tunatafuta yenyewe hapa mchango rambi rambi, tunaelewa tena.
Kwa hiyo hapa uko kwenye matibabu.
Hapa mimi niko kwenye matibabu.
Ulikuwa unaumwa ugonjwa gani?
Baba, mimi na ugonjwa mmoja unaumwa. Ah, yenyewe nimeshausahau, wenyewe ugonjwa mgumu sana.
Ugonjwa wako ulitokana na nini?
Mimi ugonjwa wangu ulitokana na kutokana na wazazi wangu walinyimaga kuendeshaga bike, kufanya fanya maubunifu. Sasa ndio hiyo ndio ugonjwa ukaja ukatokea.
Kwa hiyo drip inabidi ikae hapa ndani ya miezi 7 ndio tiba yako utakuwa umepona sasa.
Yaani ni miezi 7 ndio ing'ooke, alafu kisha ng'ooka hapo hivi kuna kibunda kimoja hivi nafuatilia sema tu nijakaa sawa. Kuna dozi nyingine tena natakiwa niingie kwenye dozi nyingine. Sababu kutokana na natakiwa ni muda wote ninyeshewe na mvua, ni nipate baridi. Sema tu ni mambo ya mpunga hajakaa oje. Ingekaa oje, wewe mwenyewe ungecheka baba.
Sasa na hii drip unasema ni matibabu staili aminifu tena mawe mawe huku rough road inakuwa ni staili gani?
Ah baba, sasa mimi mwenyewe unaelewa mgongo wenyewe unashoka hapo mjomba, na mwendo wa kunesanesa ni kwa yani hamna kitu tena napata madhara yani. Hapa ni mwendo wa kunesanesa ni hapa hamna shida yani ina madhara yoyote.
Sasa drip yenyewe mbona hujaingiza kwenye mshipa, kwenye mshipa unainyonya kistaili fulani, yani unafidi.
Sasa unaelewa tena. Wewe unajua ile drip unajua kama mgonjwa unajua anakunywa uji. Huwezi mchoma kwenye mshipa. Lazima mwekee ni aje. Sasa mimi kutumia mbinu mbadala ya kupitisha hapa, sio kwenye pua, anapitisha kwa hapa hivi.
Kwa siku mwanangu natumia drip kama ngapi? Kwa sababu inaona inakaribia kuishaisha.
Hii inakaribia kukata kwa siku natumia kama drip kama 6 hivi.
Na hii hapa ni unatembea nayo kwenye too hivi.
Yaani kwenye
Vipi kwenye kulala inakuwaje?
Kwenye kulala si yani dozi kulala dozi, ukitembea ni dozi, ukienda chooni ni dozi. Hapa basi tunaelewa ni hapa mnakaa kulala. Hapa ni mwendo wa popo yani. Hapa mna Yani hapa mna kulala mpaka miezi 6 igo.
Haulali?
Yaani iishe.
Kwa hapa una miezi kama mingapi hujalala?
Yaani hapa na kama miezi 5. Miezi 5 hapana, sio 5. Ina kama miezi 2.
Kwa hiyo mwanangu unalala juu ya bike.
Yaani mimi nalala juu ya bike yani nalala juu ya bike yani hapa hamna kushuka. Yaani mpaka nimalize dozi.
Na hii dozi imechanganywa vitu gani huko?
Hapa baba kuna ile wanaita Chloroquine sijui ile wameniambia kuna chloroquine. Kuna antibiotic ya kutosha, mavitamini, yani mavitamini yote yani yako huko ndani, maana unaona mwamba na survive na dunda kama kitenesi.
Kwa mwanangu mchokozi mchokozi.
Naam.
Hii dozi tunaipa staili gani sasa? Kwa sababu unajua hii staili fulani hivi, staili uaminifu, yani unatembeaga na drip, yani masaa mbele mbele.
Hii ndio inaitwa masaa mbele mbele. Hatuna Masaa mbele mbele, tunaga muda wa kupoteza machali wa Chuga.
Hii ni masaa mbele mbele. Kweli kweli.
Tunaelewa tena, si ni wazee wa harakati shazi.
Ni kubaya.
Mbaya tu amnaga nzuri.
Da, noma sana. Sasa mbali na hii drip ambayo umeitundika hapo, na cheki hapa pia design kama kuna binocular style fulani.
Baba hii inaitwa kaona kaona tena yani. Yaani mimi naona inaona kesho. Hii naona kesho baba yangu. Sasa nifyonza kwanza kidogo maana nasikia kama kizunguzungu.
Mafaili yana corrupt.
Baba mafai yana corrupt.
Style uaminifu.
Hii ni style uaminifu.
Kwa hiyo binocular inaitwa
Hii yani inaitwa hii inaitwa naona naona tena.
Naona naona tena.
Naona tena ni hapo yani hapo siku yenyewe hapo sinakutanaga ni na wao ni aje wakina dingia wazee wa kupaa wazee wa fly. Tunapishanaga nao huko barabarani ni maoni mengine pepe pepe wanapisha, mimi napita na mambo yangu.
Kwa hiyo binocular yako ni vitu gani hasa inaona zaidi yani?
Hii yani naona vitu vya ajabu sana yani yenyewe hata nyuko kukuambia ni yenyewe nashindwa yani.
Ni taharuki.
Yani babako ni yani ni balaa yani ni balaa yani ni kitu yani ni kitu ambacho yani ni hatari sana. Yani weka mbali na watoto yani. Yenyewe unaweza kukuvalisha hapo nyoka kashangaa ukapiga ukunga.
Ni ukunga.
Unaweza ukapiga ukunga baba yako.
Ni tukio gani hatari sana yani binocular yako ilionaga?
Nishamshuhudiaga mtoto yani ajala na kama wiki hivi. Yani nikimwangalia hivi kwenye utumbo naona utumbo umejikunja kunja kwa zenyewe ni aje Unaelewa tena?
Hii ni noma sana. Hii binocular gharama yake ni kama bei gani hivi?
Ai binocular sababu yake si ndo utacheka paka ulie uchore chini ung'ooke baba. Hii binocular ni balaa. Yaani hii binocular ni shilingi 3,300 na 373,000 senti 3. 113.
Hatari.
Ni balaa. Baba yako huwezi amini.
Ni kubaya.
Baba yako achana na hiyo maneno.
Hii imetokea wapi au umetumia ubunifu gani kuitengeneza sasa?
Baba si unajua sisi watu wa Chuga wenyewe ni balaa. Yaani watu wa Chuga usiwachukulie hizi sana. Yaani kama ulivyosema ni huku ndo sehemu wanakwambiaga Mungu akichoka anakuja kupumzikia huku. Umeshaona? Yaani kwa watu wa Chuga wana ile vipaji yani kila unayekutana naye ana kipaji yake. Sema ndivyo watu wanadharau vipaji vya watu. Nakwambia yule jamaa ni chizi lakini sio ni kwamba ni chizi. Yaani ndo kipaji yake hiyo yani. Ndo anaondoka hivyo.
Mwanangu nikicheki hapo pia umevaa beret. Hiyo beret design kama imeunganishwa na hiyo binocular kiasi fulani hivi. Viwili hivyo vina uhusiano gani beret pamoja na binocular?
Baba hii si antena. Hii ina sense yenyewe. Wewe unafikiri hata kwanza umenipata hata? Yaani yenyewe ime sense yani mpaka ni mwenyewe ukanipata.
Na hii binocular upande mmoja ni miwani alafu huku kwingine ndo binocular fulani hivi.
Yani sasa na maana kwamba ningekuwa zote ni material hii. Baba ningekuona mpaka utumbo. Sema sasa hii moja inaona afu moja inapooza.
Ni noma.
Ni noma sana baba yako.
Tuseme tukaziunganisha mbili hapo yani inakuwa ni mbaya kabisa.
Ni mbaya sana nikiona mkiunganisha mbili nitakuwa naona mpaka ajali inapotokea yani. Itakuwa ni balaa.
Nikicheki hapa pia hii tai yako ni kwa nini imekuwa na hii rangi rangi? Wewe ni mwananchi nini mzee?
Baba mimi sio mwananchi. Kwani wewe ni kata natoka nini hapa baba? Oh, ni kama kuna nyekundu. Hii ni material fulani tu ni aje masali.
Umemisi marangi rangi ya kutosha.
Hii masali ni bless yenyewe niambia sasa mwanangu hii nikwambie kitu kimoja ili kutokelezea. Hebu nyonga hilo litai hapa kani bless ili kitambane kiingia kwa fundi chapchera hapo, fundi akanikanyagia chap chap akaniundia mzigo. Mzigo ushafika mpaka da, ushafika gada.
Acha bana.
Dar es Salaam mzigo umetimba huko kwenye BSS Bongo Star Search. Baba yako.
Ni kwa nini lakini ikawa hii rangi? Hii rangi ina uhusiano gani pia na mitikasi zako?
Hai rangi haina uhusiano wowote tu, ni marembesheo tu, haina uhusiano wowote. Mtu asikwambie lolote yani, haina marembe, haina kitu yote. Wewe unaona huko chini ni nyekundu, juu nyekundu.
Vipi wewe ni mdudu wa Chuga?
Mimi ni mdudu wa Chuga baba. Ni mdudu nisiyekuwa na madhara, afu ni mdudu invisible. Wenyewe unaona wenyewe umenitafuta mpaka umenipata yenyewe yani wewe umeonaje kwanza yenyewe yani?
Ni taharuki.
Kama sio kutana na masela mimi usingenipata. Maana mimi nafikaga pahali nachafua alafu napotea dakika 0.
Ni noma. E bana, noma sana. Kwa hiyo kutokana na huu ubunifu wako una lipi la kuwaambia watu wote pia ambao wanakutazama na wanakukubali?
Maana tu ni wake attention na watuombe Mwenyezi Mungu azidi kutuweka hai, maana tuna vitu vingi, yani ni vitu vingi ambavyo havijatokeaga. Tunatamani kuvifanya. Ila kama kuna masponsor wanatokea wanaamua kutusponsor fresh, waje tu tunawakaribisha. Yaani kitu ambacho kinachofanya sisi kina let down ni masponsor hamna. Yaani kama mtu anangeni sponsor mimi na mambo mengi sana ya kufanya.
Okay.
Ya kushangaza jamii yani. Sio tu kwenye hili tu, na mambo mengi sana. Yaani nataka nipambane ni ile ujinga wangu. Unaelewa?
Ni kwa nini wadudu mnavaa matairi?
Hapa basi unajua hii ndo nembo ya Chuga. Hii ndo nembo ya Chuga. Yaani ni sana kumuuliza Masai kwa nini anavaa rubega. Hii ni nembo ya Chuga.
Kiingereza zaidi.
Wa Kimongolio. Baba yako.
Ni kweli, lakini machali wa Chuga pia mnatembeaga na magoldi mdomoni, sio poa.
Baba yako suna.
Ni madini.
Yesu unaelewa tena? Yaani mambo yani ni nembo ya Chuga yani. Mtu anaweza kuambia eti ni Chuga alafu yeye ni aje yeye na yeye ni aje nyeupe. Ama lazima upate hii kitu kwanza yenyewe, si unaelewa wenyewe. Ni balaa. Yaani ni sign ya Chuga.
E bana, mchokozi mchokozi. Hapa Chuga sasa hivi kuna marapa kibao pia na mangoma yanatoka daily. Hivi ni wasanii gani mchokozi mchokozi anawazingatia sana pia haiwezi kapita siku bila kusikiliza ngoma zao?
Mimi kama mchali mmoja anaanza kuchipukia humo pali. Huyu mjomba anamkubali balaa ni yuko ni oji kinyama.
Mopali.
Ila tu ni aje tu akaze buti asilete dharau kama brother. Ni akaze tu.
Ngoma gani ya Mopali unaikubali zaidi?
Mopali kuna hii moja hiyo wanahitaji yenyewe imenitoka yenyewe kichwani. So unajua set trip kwanza kidogo, ngoja kwanza. Yesu unaelewa tena.
E bana, mchokozi mchokozi, kila akikaa kidogo lazima drip ifanye kazi. Lakini drip yenyewe sio kwamba ni chupa, sio kwamba ni pombe, hapana. Anakuambia ni madawa ambayo alilazwa zaidi ya miezi 7, miezi 6 ilitakiwa alazwe. Lakini kulingana na mafekechenism ikabidi ajifanyie ubunifu fulani, aendelee na mitikasi zake, zile drip akagawanya kwa mbili, anatembea nazo kistaili fulani. Ehe, ngoma gani ya Mopali unaikubali?
Mopali ile kuna ile moja amepiga kama Mr. Ebo ile boda boda njoo ram pa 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 pa, ile yenyewe ndo naikubali kinyama. Sema japo ya bosi sijahifadhi kichwani ni aje kimtindo. So unajua tena mimi nazingatia masuala ya drip. Ingekuwa sio drip ningekuwa nimekamata yote hapo ningekuimbia leo hapa.
Siku ukafanikiwa kukutana na Mopali, una lipi la kumshauri au una lipi la kumwambia kama msanii ambaye unamkubali, unafuatilia kazi zake, lakini pia unamuona kuwa atakuja kufanya vizuri?
Mimi cha kumshauri ambacho akienda nacho kichwani atatoboa. Aliyemtoa asimdharau. Yaani asimdharau kabisa na asitosheke na anachokifanya. Yaani afanye alafu afanye tena atatoboa.
Kwani Mopali nani kamtoa?
Mopali naona huko kina Fido Fato. Inaje naona na wakina Nigasi naona wamemshika mkono. Wanaendelea kumpeperusha kijana.
Okay.
Baba yako.
Wewe unatembea na bike, wadudu wengi tumezoea wanatembea na miguu, lakini wewe unatembea na bike. Ni kwa nini kwako imekuwa tofauti kidogo?
Mimi natembea na bike kwa sababu ni mdudu tofauti na wengine. Unaelewa mimi ni mdudu wa mwaka wa mbele. Mimi ni mdudu wa mwaka wa mbele.
Mwaka wa mbele?
Ndio maana unaona mimi mara nyingi sana unaona niko na bike. So yani sio kwamba wadudu wote wanashindwa kuwa na bike. Ila mimi ni wa mwaka wa mbele, ila mimi naamini huko nyuma lazima na utakuwa na bike. Mwenyewe nawaza sio kwamba nitakuwa na bike hii tena. Yaani ikifika 2000 na hiyo huko hivi, yaani lazima nitakuwa na mimi na yeye na kiserepe yangu nini. Ni mbali huko yani kusema pa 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 pa, yani mzee ni mapopcorn ya kutosha. Baba yako.
Watu wengi wanavyowatazama kwenye mitandao especially mikoani, wanaona wadudu wa Chuga kama vile ni wauni fulani hivi, miadarati sana, matumizi ya pombe sana. Lakini mimi nimeishi na nyie, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa wale wote ambao wanakuwa na mitazamo kama hiyo, una lipi la kuambia?
Mjomba mimi unaona yenyewe niko hapa na burungu yenyewe hapa ni la kutafutia msosi ili. Ili la kutafutia msosi mwenyewe ninaye familia. Naye mke na naye watoto wawili na wanasoma. Umeona? Kwa hiyo hapa ni katika moja ya kutafuta riziki yani. Unaelewa tena?
E bwana, fresh sana. Mimi nimemaliza na mdudu wa Chuga, mchokozi mchokozi.
Mdudu toleo jipya kabisa, amekuja na muonekano wake, anatembeaga na bike nini, alafu ukicheki tena anatembea na drip yake. Hii drip bana ina sifa ya kipekee sana, yani kwamba mshikaji ilitakiwa alazwe kama miezi 6 miezi 7, lakini ndio hivyo, imebidi agawanye kwa mbili aweze kujitusu, maisha yaendelee huku na kule, lakini hajaacha matibabu, bado matibabu yanaendelea. Na anakuambia unavyomuona hivi, hii ni drip, hii ni dozi inatakiwa itumie ndani ya miezi 6, na hapa alipo anakuambia na miezi kama 6 bila kulala usingizi. Sasa wewe usipolala siku moja unajua kinachokupata, lakini huyu anakaa miezi 6 bila kulala. Sasa hapo ndo unagundua kuwa hii ni Chuga, hii ni nchi, hii ni sehemu ya tofauti, hii ni dunia. E bana, mdudu fresh mwanangu,
Haiko kweli baba yako.
Nakubali.
Hiyo ikataa, hiyo ni mambo imekaa.
Na mistari hata uibuki kiaina fulani.
Mimi stari baba yako mimi, yani mimi hapa hivi. Mimi yani mimi sio muimbaji. Mimi ni comedian.
Ni mambo na drip eh.
Mambo na drip.
Okay, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ukija kwenye TikTok ukiandika Mchokozi Mchokozi unanipata, kuja kwenye Instagram ukiandika Mchokozi Mchokozi unanipata. Baba yako tunagonga mpaka mamovie, yani ukiingia kwa mwenyewe utashangaa baba yako.
Taharuki.
Ni balaa.